Kwa hiyo lazima uwe na bidii katika kila jambo unaloliwaza, kila jambo unalolitamani litokee, lazima ulifanyie bidii. Fanya kazi sana. Kama ni mfanyabiashara, fanya kazi kila siku. Fanya kazi asubuhi, fanya kazi mchana, fanya kazi jioni, hata usiku. Fanya kazi sana. Lakini bidii nyingine, fanya bidii katika kujifunza. Jifunze vitu vipya kijana. Usikae tu umekaa kizamani zamani, umekaa mambo ya zamani, hutaki kubadilika. Jifunze mambo mapya. Mnaelewa vijana? Mnaelewa? Jifunzeni kufanya biashara kwa namna ya kisasa. Msifanye kama wamama wa zamani, msifanye kama wababa wa zamani, fanyeni biashara kisasa. Mimi nimewahi kuuza kuku nilipokuwa hapa. Yesu mlikuwa mnajua, mnajua. Bwana, unakumbuka Esther? Yes, Esther anaweza kukumbuka kwa sababu niliwahi kupeleka hata kuku kwao. Sio? Yes. Nilikuwa nauza kuku lakini nilikuwa sitembei nazo. Go, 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 go. Nilikuwa napiga simu. Mzee, nina kuku nimewafuata wapi? Nimewafuata huko kijijini. Nilikuwa nakuwa na vumbi, lakini nilikuwa nikija kanisani na shati zangu chache nimenyosha, nimesafi na nini. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi nibane hivyo vitu. Nikitokea unaniona kama nimependeza, lakini nimetoka kijijini huko nimepigwa na vumbi sana. Ukihitaji unapiga halo, nina kuku, niletee mmoja, jioni nitakuletea. Na aleta kama vile naenda kwa mzee wa kanisa kumsalimia, lakini nampelekea kuku. Kisasa sio kama mzee kuku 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 kuku. Piga simu, tafuta wateja. Ukiona mambo hayaendi ni kwa sababu watu hawataki kujifunza vitu vipya. Mtu anayejifunza vitu vipya huwa anabadilika. Mimi niliondoka nikiwacha nikiwa hivi. Kwa nini? Najifunza vitu vipya. Nilikuwa sivai viatu za hivi. Najifunza vitu vipya. Na hata nyie sikuache mkiwa mnavaa hivi. Naona mnajifunza vitu vipya, mnavaa vizuri, no? Mnapendeza kama kijana. Msio mnavaa kama wazee. Vaeni kama vijana, mpendeze, safi, smart. Unajifunza vitu vipya, unakuwa na bidii katika kutafuta vitu vipya, ujifunze, uwe mtu unaweza kufikia ndoto zako. Mnanielewa vijana? Ukitaka mtazamo wako ulionao ufanikiwe,